Sasa nitaondoka vipi kwenda mjini afu do sina.
Ndio. Mm.
Kilichotokea wakati wametoka kuiangalia hiyo jua kali wanavyoondoka, bi mkubwa akanipa hela kidogo, ikawa kama shilingi 50,000 hivi, kwa bwana sisi tunatoka, hii hela utanipelekea kwa mama mmoja anaitwa Mama Elekea.
Mm. Mm. Mm.
Si unajua mama zetu mkoani huko anacheza sana vikoba.
Ndio, nakuelewa. Mikoba eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku akanipa hiyo hela nimpelekee kwenye kikoba. Basi mimi hiyo ndo nikaifanya kuwa nauli.
Ukachimba mzee.
Hiyo ndo yaani hiyo ndo safari yangu ikatoka hapo na nauli na hela ya kikoba ya bi mkubwa, hapo ndo nikaondoka nayo sasa kuja Dar.
Okay, kwa hiyo ulikimbia bila mama kufahamu chochote.
Ya bila kujua, yani hamna mtu mwenyewe yoyote alikuwa anajua zaidi zaidi. Hapo ndo nikaondoka sasa kuja mjini.
Okay.
Nauli pale nimebakiwa kama na buku mbili hivi.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Niliondoka na shilingi 50,000.
Ya vikoba ya mama.
Kwa hapo niko kwenye gari mzee, hapo mama ameshakula block hapo, kwa sababu najua hapo hapo akipiga hapo afu hela hajapata.
Simu nyingi.
Si unajua mama zetu 50,000 ni kubwa kwa maisha tuliotokea sisi.
Mwanangu, mwanangu. Sana. Mm.